Huhali gani? Ujambo na karibu. Jina langu najulikana kama Eliud Mbithi Musyoki, na haya ni makala ya virusi vya korona. Nasoma makala haya katika siku za mwanzo za mwezi Mei mwaka 2020. Mwanzo kabisa wa janga hili la ulimwengu mzima lijulikanalo kama virusi vya korona au kiustadi gonjwa la virusi vya korona la mwaka 2019, kwa ufupi COVID-19. Virusi hivi huathiri pafu na visa vibaya zaidi huwa kwa msongo wa pumzi. Kifo cha kwanza cha virusi hivi kiliripotiwa Uchina maeneo ya Wuhan tarehe 11 Januari mwaka 2020. Hivi leo ninaposoma makala haya kuna mamilioni ya watu walioambukizwa ulimwengu mzima na mamia elfu waliokufa. Hatujajua tiba bado. Wakati utasikiliza makala haya utajua zaidi kuniliko mambo yatakavyoendelea. Kwa hiyo sina haja kuelezea kwa kina hatua zilizochukuliwa kusitisha ueneaji wa virusi hivi. Kutangamana, usafiri, kumbi za maonyesho, mikahawa, michezo na biashara zilisimamishwa. Hili si jambo geni hapa ulimwenguni kote. Mwaka 1918 kupitia makisio ya senta za udhibiti wa magonjwa, watu milioni 50 ulimwenguni kote walikufa. Zaidi ya watu 500,000 kati ya hao waliwa kule Marekani. Watu walihisi dalili za ugonjwa asubuhi na kulipokucha wakafa. Miili ilichukuliwa kutoka kwenye mabaraza na kupelekwa kwenda kuzikwa katika makaburi yaliyochimbwa na mabuldoza. Mwanaume mmoja alipigwa risasi kwa kutovaa barakoa. Shule zilifungwa, mawaziri walizungumza juu ya Armagedoni. Kwa kweli, yaliyotangulia hayakuthibitisha chochote. Mambo yaliyopitia ni onyo, si majaliwa. Hata hivyo, huu ndio wakati ambapo muundo dhaifu wa ulimwengu huu unahusisha misingi ilionekana kuwa thabiti inayumbayumba. Swali tunalopaswa kuuliza ni je, tuna mwamba chini ya miguu yetu? Mwamba usiotingizika kamwe? Basi hayo yalikuwa makala ya janga la virusi vya korona. Msomaji ni Eliud Mbithi Musyoki. Kwaheri.